Kuna mzee mwingine amekwama kule mlimani, alikuwa deputy president, ofisi namba 2 kwa taifa letu la Kenya. Yeye badala ya kuongoza na kukanyanga nyayo za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, akaanza, unajua president yeye alikuwa kama dereva wa serikali chama ya Kenya Kwanza, si ndio? Sasa Gachagua alikuwa kama conductor. Sasa badala ya kuwa conductor ya kuchunga abiria, alikuwa anagonga vichwa hao viongozi kuna kuribet kidogo kidogo mpaka abiria wakashikana wakatupa yeye kupitia dirisha. Saa hii anazungumza akiwa kule mlimani. Hata wakati sisi kama taifa viongozi wamezungumza, idara ya afya wakasema kwamba lazima tujiprotect kama taifa, tutafute quarantine ambayo tutakuja kupimia wenye wanatoka, wananchi ambayo wana travel kutoka nchi za kigeni, wakifika hapa kuna quarantine kwanza, uzuiliwe hapo, upimwe kama uko na Ebola. Imagine mtu kama huyo sasa, ndio ujue ako na upungufu wa akili. Ameanza kusema ati tumeletewa Ebola watu wa Mount Kenya. Kuna mtu ambaye anaweza zungumzia ugonjwa ambie enda shika huyu usiwachane na huyu? Si hiyo ni kukosa akili? Huyo mtu badala ya kufikiria na akili ameanza kufikiria na mgongo. Na ukiona mtu amenona bila mpango, hiyo mtu hata hakuna kitu anafikiria. Sasa Mheshimiwa Gachagua apambane kwanza, aende gym ili arudi hiyo form yake maisha, hata afya yake kwanza ikae vizuri ili aweze kuja kutuzungumzia. Lakini sisi kama jamii ya Rift Valley na Kalenjin na Kenya mzima kwa ujumla, sisi tunaheshimiana. Jamii ya Mount Kenya ni watu wetu, ni marafiki zetu. Sisi tulikubaliana kule Afraha Stadium mjini Nakuru kama jamii ya Wakalenjin na jamii ya Wakikuyu, tukakubaliana kwamba sisi tunatembea serikali moja. Ile mkataba ambayo tuliandikisha 2013, sisi jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu bado tuko hapo mpaka tupatane tena Afraha Stadium ili tuweze kutenganisha hiyo mkataba. Mheshimiwa Gachagua hawezi kutenganisha, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hawezi kutenganisha. Sasa nimetumwa salamu